Ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina yangu naitwa Zephaniah Ryoba, mchungaji, askofu, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Morogoro la Calvary Assemblies of God, Canaan Christian Worship Center, lakini pia ni katibu mkuu wa kanisa la Calvary Assemblies of God Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, katika ugonjwa huu wa corona huu, tuombe na tuungane na rais wetu kama alivyotangaza kuhusu maombi, tuungane naye na kumtia moyo na tuombe kwa ajili ya taifa letu. Kila mahali ulipo, omba kwa ajili ya Watanzania. Tuombe damu ya Kristo kalifunike taifa letu na usalama kwa juu ya taifa letu. Ugonjwa huu sio mdogo, hii ni vita. Unaposikia watu maelfu maelfu wanakufa katika nchi mbalimbali, ni vita hii. Kwa hiyo tuombe kwa mioyo na tuombe bila kukoma. Neno la Mungu anasema kwamba tukinyenyekea na kuomba mbele za Mungu atasikia na Mungu atatujibu, Mungu atatulinda. Taifa letu ni taifa la Mungu, na tumuunge mkono rais wetu ambaye Mungu amempa maono haya ya kuasa Watanzania wote na kuturuhusu na kutupa nafasi katika ibada tupate kuomba. Ombeni mahali popote ulipo. Kama uko nyumbani omba, kama mnakwenda kanisani omba, hata kama uko ofisini kwako omba. Kila mahali ulipo unapopata nafasi omba kwa ajili ya nchi yetu. Ni muhimu nchi yetu kuwa salama na kuwa na afya, na ugonjwa huu usituingilie na kutusumbua, kwa sababu ugonjwa huu ni ugonjwa wa kuleta umaskini na kuharibu uchumi wa nchi yetu. Lakini kama vile tulivyokuwa tunaanza maendeleo yetu na yanaanza kuonekana wazi, sasa ugonjwa huu ni kama vile unataka kuyazika. Lakini tukisimama kwa Mungu na kunyenyekea na kutubu dhambi na makosa yetu na kumuishia Mungu na kumuomba Mungu kwa ajili ya nchi yetu, atatusikia, ataiponya Tanzania. Tanzania lazima iwe na afya katika jina la Yesu. Amina.